Na mtazamaji, huko Mombasa ni kwamba maafisa wanne wa polisi wamejeruhiwa maandamanoni walipojaribu kuwakabili Wakenya waliojawa na ghadhabu wakijaribu kupata mwanya wa barabara ya ikulu ya Mombasa. Mwanahabari wetu Kevin Mutai bila shaka ameandaa taarifa hiyo na kwa sasa naomba tuipate.
Waandamanaji walitoka sehemu tofauti na kufanya mtagusano katikati mwa jiji la Mombasa pale Moi Avenue, kisha moja kwa moja wakazunguka jijini hadi Sabasaba, Buxton na baadaye kufanya mapumziko mafupi katika bustani ya Mama Ngina. Hapo mtazamaji, ambapo purukushani iliweza kuzuka baada ya makabiliano makali na maafisa wa polisi. Ni tukio ambalo liliweza kusababisha majeraha sio tu kwa waandamanaji bali pia hata kwa baadhi ya maafisa wa polisi ambao waliweza kupigwa mawe na waandamanaji waliojawa na ghadhabu.
The youths are very peaceful. I don't know why mnawarushia tear gas and we are very peaceful. Na sisi tuko hapa kwa sababu many of our youth we are unemployed. Tumesoma degrees ziko nyumbani, hatuna kazi. Wasichana pads ziko juu jamani.
Waandamanaji wanashikilia kwamba hawajaridhishwa na hatua ya bunge kuweza kupitisha mswada huo wa fedha wa mwaka 2024, wakishikilia kwamba wataendelea na maandamano haya hadi pale Rais William Ruto ataweza kusema nao na kuwajibikia matakwa yao kikamilifu.
Alituita mama mboga, bodaboda, watu wa pikipiki. Kwa hivyo tunasema Ruto aende nyumbani, hatumtaki. Watu wa biashara tunapata ugumu kufanya biashara, hatumtaki Ruto aende nyumbani, na yuko hapa State House, tunaenda kumtoa.
Umesema umetoka Likoni. Hoja za wakazi wa Likoni ni kama zipi?
Hoja za wakazi wa Likoni ni kwamba maisha yako juu na wanataka wabunge wa pwani mzima waweze kupigania mwananchi wa chini, mwananchi ambaye akienda dukani anaumizwa yeye, si kwamba tuwape vyeo na alafu wakifika huko wanaangalia maslahi yao. Kwa hivyo wananchi tunaumia huku chini, maana vitu vikipanda kule juu wale wabunge hawajui.
Tumeona kwamba Ruto ametufinya, vijana hawana kazi, tunaumia, tuko na njaa, vijana payslip yetu ameanza kukata, amekata hata household. So tunasema kwamba sisi hatuchoki.
Ni maandamano pia ambayo mtazamaji aliweza kuleta msongamano mkubwa katikati mwa jiji la Mombasa. Maduka yaliweza kufunga, biashara kutatizika na hata barabara, baadhi ya barabara kutopitika.
Mombasa ni wana amani, vijana wana amani, hawana shida, na waziri asitishie mtu. Watu wamekasirika, hawezi zuia ghadhabu zetu. Sisi kama wananchi tumetoka bila kuturutishwa, hakuna mwanasiasa hapa. Tumetoka kwa sababu nchi ina shida, nchi imenyongwa, vijana wamekasirika. Kwa hivyo Kindiki asitutishe, hatutishiki na hatuogopi. Tunamheshimu, tunamwogopa Mungu peke yake, lakini binadamu hapana. Kwa hivyo tutajitokeza na mambo bado, leo ni kionjo tu.
Tutazidi kuzama pembe tofauti ya katikati mwa jiji la Mombasa ili kuweza kukupasha mengi na kwa mapana zaidi kuhusu maandamano ya Jumanne dhidi ya mswada 2024 ambao ni mswada wa fedha.
Na mtazamaji, kwa muda kidogo, hebu tusalie katika jiji hilo la Mombasa ambapo tunaungana na mwenzangu Fatma Bugu hatujuze kilichojiri mchana kutwa na ni yapi ambayo pengine ameweza kuyashuhudia. Fatma, uwanja ni wako sasa, hebu tufahamishe hali imekuwa namna gani na iwapo kufikia sasa kumetulia, uharibifu wote pengine.
Naam, bila shaka katika jiji hili la Mombasa kumekuwepo na maandamano makali, maafisa wa polisi wakikabiliana hima na vijana ambao walikuwa wakiandamana. Lakini pia katika majira ya mchana tumeona kwamba baadhi ya maafisa wa polisi wameweza kujeruhiwa wakati wa makabiliano makali baina ya maafisa polisi na hao vijana kwa mawe. Kwa hiyo hii ilikuwa ni taswira halisi, lakini kwa sasa kilikuwa ambacho kinajiri hivi sasa ni kwamba katika barabara ya kuelekea soko la Marikiti pale vijana walikuwa wanakabiliana na maafisa polisi kwa mawe na walikuwa tu wanajaribu kuwatawanya kwa sababu kama alivyosema waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kwamba maandamano yaweze kusitishwa kuanzia majira hapo saa 12. Kwa hiyo walikuwa wanatawanywa ili pia kuhakikisha kwamba barabara inaweza kufunguka kwa sababu kuanzia sasa katika barabara ya Mombasa kuelekea Malindi kuna msongamano mkubwa wa magari, na barabara ya Sabasaba kuelekea pia Malindi ukipita na ile barabara ya Nyali Bridge pia kulikuwepo na Na msongamano wa magari ambao unaendelea hivi sasa, maafisa polisi wakijaribu tu kuhakikisha kwamba wanaweza kufungua barabara na kila mmoja aweze kufika nyumbani. Lakini pale kulikuwepo na vijana ambao walikuwa wanaandamana, wameweza kukaa katika barabara wakicheza mpira, na ndiposa pia kukawa na msongamano mkubwa huu wa magari. Na pia katika katikati mwa jiji la Mombasa, katika majira saa 12 hivi jioni, tumeona kwamba lile jumba la Bima Towers limeweza kuchomwa katika floor zile za kwanza, na tumeona kwamba hatujathibitisha labda ni kiasi gani ama ni vitu gani ambavyo vimeweza kupotea ama kuchomeka, lakini hiyo ndio ilikuwa taswira halisi hapo majira saa 12. Lakini moto ule ni kama uliweza kuzimwa, na vijana pia tumeona pale gavana Mombasa Abdulswamad Nassir hivi sasa jioni akijaribu kuongea na maafisa polisi ambao wanajaribu kuwakusanya vijana ama kuwatawanya vijana kuweza kurudi majumbani kwao. Akijaribu kuongelesha tu pale kuhakikisha kwamba hakuna damu inayomwaika ama makabiliano makali baina ya wale maafisa na vijana ambao walikuwa wanarushiana mawe. Na gavana Abdulswamad amewaambia kwamba wanafaa kuchukua hatua ambayo ni si ile kali kama tulivyoona katika jiji la Nairobi, maafisa wakikabiliana vikali na vijana. Lakini huku Mombasa taswira hiyo tumeshuhudia mchana. Hivi sasa hali imerejea kawaida, ni msongamano tu mkubwa wa magari katika barabara hiyo kuu ya Mombasa kuelekea Malindi, na maafisa polisi wako pale kuhakikisha kwamba wanafungua barabara hiyo. Na kuna baadhi pia ya watu ambao wameweza kujeruhiwa hivi majira ya jioni katika makabiliano hayo, lakini hatujaweza kujua ni idadi gani ya watu ambao wameweza kujeruhiwa, na tutakuwa tu tunafuatilia yale ambayo yatakuwa yanajiri, kwa sababu bado vijana hao wako katika soko lile, barabara ya soko la Marikiti, wanaendelea kukabiliana na maafisa polisi, lakini tutakuwa tunakuletea taarifa hizo hapo baadaye, labda tukueleza tu kwa kina yale ambayo yatakuwa yanajiri katika jiji hili la Mombasa. Hadi kufikia sasa, narudi kwako.
Na pengine Fatma, kwa haraka tu tena kwa sekunde mbili hivi, kuna maafa yoyote au majeruhi ambao ni raia? Kwa sekunde mbili tafadhali.
Naam, kwa raia ndio wako majeruhi ambao wameweza kujeruhiwa, na ilikuwa tu majira ya hivi jioni wakati wa makabiliano, kwa sababu walikuwa wameakisha matairi ya gari katika barabara hiyo ya katikati mwa jiji la Mombasa, na hatujaweza kudhibitisha ni wangapi ambao wamejeruhiwa hadi kufikia sasa, lakini wapo majeruhi ambao wamekuwepo katika makabiliano hayo. Miongoni mwao ni maafisa polisi wale wa mchana, na hivi jioni pia kuna maraia ambao walikuwa wakishiriki katika maandamano hayo.
Asante sana Fatma Bugu kutoka kaunti ya Mombasa. Bila shaka idadi kamili ya majeruhi tutaweza kuipata baadaye ikithibitishwa, manake hawana habari. Fatma Bugu pamoja na Kevin Mutai wako ange kuweza kufahamisha na taarifa hiyo tena.